القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. أحبة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mbora wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote, naihusia nafsi yangu kama vile ninavyozihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu kufaulu katika maisha ya dunia na kesho akhera hayatosimama isipokuwa atakaposimama kisawasawa juu ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ndio lengo ambalo ameumbiwa kuja katika dunia hii, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waje wafanye taa, waje wamtii, waje wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, ni jambo ambalo lisilofichikana kwetu sote kwamba tuko katika masiku yaliyokuwa bora mno, kama ilivyoelezewa katika ayati mbalimbali, kama ilivyoelezewa katika ahadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyokuja akwali za ulama katika kuelezea ubora wa masiku haya. Mimi na wewe tumeafikishwa leo tunajivunia tuko katika masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku mengine yote yale duniani. Ni masiku ambayo Allah Azza wa Jalla alifikia kuyaapia kwa ukubwa wake na uzito wake wa masiku haya, akayapia ndani ya kitabu chake kitukufu pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal fajr wa layalin ashr. Allah anaapa kwa zama za alfajiri, wa layalin ashr, na masiku 10. Na masiku 10, ulama kama wanavyofasiri, si masiku mengine isipokuwa ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kuapiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuonyesha uzito wa masiku hayo. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea katika hadithi zake nyingi ubora wa masiku haya, na hii yote ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hamna jambo ambalo lenye kuwa na kheri kwa umma wake illa wabayana, isipokuwa tayari alishalibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hirsi huko aliokuwa nayo katika kuhakikisha umma wake unaongoka na kukimbilia katika kheri, hakuna lenye kheri isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishalibashiria, na hamna ambalo lilikuwa na shari katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa wahadhara, isipokuwa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka na ilhali ameshalitahadharisha jambo hili.
Hatta tarakna ala almahajjati albayda layluha kanahariha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutambue tuko katika masiku yaliyokuwa bora mno. Mimi na wewe leo Allah ametuafikisha, basi tusiyapoteze masiku haya tupite hivi hivi, kwa sababu hujui, huenda pengine usifike katika masiku mengine yajayo ya mbeleni huko. Ni katika masiku haya haya, ni katika masiku ambayo Allah Azza wa Jalla alikamilisha dini, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimeikamilisha dini yenu. Ni ndani ya masiku haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa, masiku haya ambayo sisi tunaishi ndani yake. Kwa hiyo Allah akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yangu, wa atmamtu alaykum ni'mati, lakini sio hivyo tu, neema yangu kwenu nyinyi nimeshaitimiza, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu wewe ndio dini. Hakuna dini nyingine ambayo ataikubali Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa dini ya Kiislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na yeyote yule atakayefuata kinyume na dini ya Kiislamu, basi huyu hatofaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hatokubaliwa na Allah Azza wa Jalla, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Lakini Allah akasema huyo akhira atakuwa ni katika watu ambao wamepata hasara. Angalia aya hii katika zama za akina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mmoja katika Mayahudi alikwenda kwa Amiri al-Mu'minin, akamwambia ya Amir al-Mu'minin, ewe amiri wa waumini Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, akamwambia inna fi kitabikum, katika kitabu chenu kuna aya, lau nazalat alaina ma'ashara al-yahud, lau aya ile ingeshuka kwetu sisi kundi la Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawma ida, basi sisi tungefanya siku ile kwamba kuwa ni siku ya Eid. Umar ibn Khattab akamwambia wa ayu aya, aya gani unaikusudia? Akamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Umar akamwambia wallahi inni la a'lam al-yawma alladhi nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na mwapa Allah subhanahu wa ta'ala, aya unaisema naifahamu, sio kuifahamu tu, bali nafahamu hata ni siku gani aya hiyo ilishuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasaata allati nazalat fiha, bali hata muda au lisaa ambalo aya hiyo ilipata kushuka. Kisha akamwambia aya hiyo ilishuka katika siku ambayo kwetu sisi Waislamu ni yaumul Eid, na Waislamu siku ya Ijumaa kwetu sisi ni siku ya Eid taban, bali nafahamu mpaka muda ambapo ilishuka. Ilishuka katika kipindi cha baada al-asr, Mtume sallallahu alaihi wasallam waqifun bi Arafa, ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuko katika masiku ambayo mu'min anayejitambua hatakiwi ayapoteze hata kidogo. Lakini pia kupitia masiku hayo, faqad athna Allahu ala ibadihi almuhibbin, Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia mno waja wake vipenzi wale ambao ni wenye kumpenda na kutii awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala, bi annakum yusabiquna fil khairat, ya kwamba wao wale wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala hawayapotezi masiku haya hivi hivi, bali wao hujituma mno katika kuzikimbilia kheri, kheri ambazo tumebashiriwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali yakunu fi iqtinamiha, wanatakiwa wazitumie fursa hizo katika kuzikimbilia, wawe minasabiqina, kama qala Allahu azza wa jalla, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, hakika hao si wengine, hao ni wale ambao wenye kuzikimbilia kheri, na hao bila shaka ndio wenye kushindania katika yale ambayo wameelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-alama as-Sa'di, ay as-sabiquna fi dunya ila al-khairat, yani wale wanaoshindania hapa duniani kuzikimbilia kheri, humu sabiquna fil akhirati lahu lidukhuli aljanna, hao bila shaka si wengine ni wale wanaoshindania huko akhira ili waweze kuingia katika janna ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa. Bal waqad wasa Allahu ibadahu tasrihan, Allah subhanahu wa ta'ala akahusia waja wake hali ni mwenye kuwawekea wazi kabisa, bi an yanzuru ila dunya ala annaha dari sibaqin, waitazame hii dunia, wanapoishi katika hii dunia wasione kwamba kama vile wameshafika, bali waone ni mahali pa mashindano ya wao kuitafuta akhira. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum.
Samai wal ardh, upana wake ni kama vile ulivyo upana wa mbingu na ardhi. Ahiba, taarradhu li asbabi rahmatillahi wa maghfiratihi, jitumeni, shindaneni, kimbilieni katika kukimbilia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kukimbilia maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'malu kulla sababin yusilukum ila ridwani, lakini pia sio hivyo tu, fanyeni kila jambo ambalo litakuwa ni sababu la nyinyi kukupelekeni katika kufika kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yunilukum min fadlihi alazim, na pia Allah subhanahu wa ta'ala kukupatieni fadhila zake zilizokuwa kubwa kabisa. Fa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, kwani rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba ziko karibu mno kwa watu ambao ni muhsinina. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa anajua umma wake na yeye ameondoka na ilhali anapenda umma wake, alikuwa ni mwenye kujituma kuhakikisha umma wake unabaki katika kheri, na kheri kama hizi za mwezi huu ambao kuna masiku yaliyokuwa bora kuliko yote ya masiku ya duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauhimiza umma kwa ahadithi mbalimbali, ilhali ni mwenye kuwahimiza masiku haya yasije yakawapita hivi hivi. Miongoni mwa hayo ni hadithi ambayo alipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna khayrun wa ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr. Ibn Abbas anatuelezea, anasimulia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin, hakuna katika masiku yote yale unayofahamu hapa duniani, al-amalu as-salihu fihinna, amali iliyokuwa bora, amali njema ambayo mja ataitenda katika masiku hayo, ahabu ila Allah, amali ile itakuwa ni yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko amali ambayo mja ataifanya katika masiku haya ambayo tunaishi masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Faqalu ya Rasulullah, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatambua kuna amali nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza kwamba amali hii ni moja katika amali zenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wao pia kwa kuwa walikuwa wakijituma sana kutaka ni mambo gani ambayo yatawafanya wao wawe karibu zaidi kuingia janna au kuwa karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara yakulu birrul walidain, kuwatendea wazazi wawili wema, aljihadu fi sabilillah, kadha wa kadha, anawaeleza amali zilizokuwa bora zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hayo, maswahaba wakaona hapana, kwenda kuna jingine ambalo ni kubwa zaidi. Mbona jihadi tunaambiwa kwamba ni katika amali zilizokuwa bora na zenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali mtu atakayekufa ilhali ni shahidi, kafa katika uwanja wa vita anaitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni moja kwa moja tiketi yake ni kuingia janna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ma min ayami al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, kwamba hakuna amali iliyokuwa bora yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya amali inayofanywa katika masiku haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, wala jihad fi sabilillah, yani hata jihadi, kwa sababu tunafahamu jihadi khalas wewe ni janna. Kwa hiyo hata jihadi pia haitofika ujira ama ubora ambao mja atafanya katika masiku haya. Qala wala jihad fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata jihadi, mtu akatoka kuelekea jihadi kwenda kupambana akafa kule, bado pia hajafikia ujira wa amali yoyote ile ambayo yenye kufanywa ama yenye kutendwa katika masiku haya ili mje kukurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akafanya istithna, akavua hali moja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa rajulun kharaja binafsihi wa mali, isipokuwa tu mtu atakayetoka yeye mwenyewe kadhalika na mali yake akatoka akaitoa kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarji min dhalika bishay'in, kisha asirejee na chochote. Bi maana akafia katika uwanja wa vita hakutoka na chochote na mali zake, huyo ndiyo anaweza pengine akazidi amali hii au akawa ni msawi, yani au akawa ni mtu ambaye anaweza akawa amelinganishwa sawa. Lakini pia hadithi nyingine ni hadithi ya Umar, ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah, hakuna masiku yaliyokuwa matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabba ilayhi.
Haya akimaanisha masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa akthiru fihinna min at-tahlil, kithirisheni sana katika masiku hayo kufanya tahlil, la ilaha illa Allah, kufanya tahlil wa takbir, kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika hadithi nyingine, katika majumua ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni chache tu kwa kuwa muda ni mchache, hautoshi, hatuwezi kuleta zote kwa pamoja. Nimalizie kwa hadithi moja ambayo iliyopokelewa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna afdala ayami dunya, hakika bora ya masiku ya duniani, katika bora ya masiku ya duniani, ayyamul ashr, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Qila wala mithluhunna fi sabilillah, kisha pakaulizwa wala hakuna mengine ewe Mtume wa Allah katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala wala mithluhunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna mengine ambaye atakayefanana na hayo, illa rajulun ghaffara wajhahu biturab, isipokuwa mtu ambaye labda katoka kaingia katika uwanja wa vita kama tulivyoona katika hadithi iliyotangulia, akawa amefia katika uwanja wa vita, huyo kwenda ndiyo anaweza akawa amelinganishwa na hawa. Ahibati fillah, hadithi hizi ambazo tumeziona chache kwa kulingana na muda, zinazobainisha ala idhami shani ayami al-ashr, zinazoonyesha juu ya uzito wa masiku 10 haya inda Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba hadithi hizo zinaonyesha juu ya uzito wa masiku haya na amali zenye kufanywa ndani ya siku hii, ndani ya masiku hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal inna ahla al-ilmi qad nasu ala annaha afdalu ayami sana, lakini sio hilo tu, ahlul ilmi wao wameenda mbali zaidi wakasema kwamba ni masiku iliyokuwa bora kuliko masiku yote ya ulimwenguni au ya mwaka mzima, wa afdalu hatta min ayami al-ashr al-akhira min Ramadhan, lakini pia masiku haya yanakuwa ni bora kuliko hata yale masiku 10 ya mwezi wa Ramadhan. Wadalla alhadithu aidan ala anna at-taqarruba ila Allah bil a'mali as-salihah, lakini pia hadithi ambazo tumeziona zimetubainishia ya kwamba mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla bil a'mali as-salihah fil ayami al-ashr ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min at-taqarrubi ila Allah fi sa'iri al-ayami ad-dunya, kujikurubisha kwa kupitia taati mbalimbali. Taban mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna muda wa likizo katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mche Mola wako mpaka ikufike yaqini, yani ay al-maut, mpaka utakapofikwa na mauti. Kwa hiyo amali utakayoifanya ndani ya masiku haya itakuwa ni bora kuliko amali utakayoifanya nje na masiku haya katika masiku yote ya duniani. Waragaba alhadithi aidan al-iktharu fil a'mali salihah, lakini pia hadithi imehimiza juu ya kukithirisha kutenda matendo yaliyokuwa bora, kalhaji wassalat wasiyami wassadaka wa tilawati alquran. Mtu kufanya haji ndio kipindi chake, asiyam kufanya saum, az-zaka kufanya zaka, as-sadaqa kufanya sadaka mbalimbali, wa tilawati alquran, bali pia kusoma Qur'ani, wa dhikrullah subhanahu wa ta'ala, bali kukithirisha mno kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa duaihi wa ghairihi min alibadat, bali pia kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na ibada mbalimbali katika ibada ambazo unazifanya kwamba ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bayyana anna al-ujura 'alayha mudha'afa wa jazila, bali pia hadithi zimetubainishia kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tuliyoona anifan, yametubainishia kwamba ujira wenye kupatikana ni mudhaafa, kuongezwa, yani unakuwa ni maradufu, mara mbili mbili, na ni mkubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaha an tabi'i Masruq ibn al-Ajda rahimahullah annahu su'ila an qawli llahi azza wa jalla, kama tulivyotanguliza kusema, aliulizwa kuhusiana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha masiku 10 haya ni yapi, ni ya mwezi wa Ramadhani ama ni ya mwezi huu wa Dhulhijja? Faqala hiya ashrul adha, ay afdalu ayyam sana, kwamba ndio masiku iliyokuwa bora kabisa. Ayuha al-ahibba, ihrisu ghayata al-hirs, kupieni kukupia kwa hali ya juu sana, ala anfusikum wa ala ahlikum, juu ya nafsi zenu wenyewe, juu ya ahli zenu wenyewe, kibaran wa sigharan, watoto wadogo, watu wazima, wote.
Ya kwamba muwe ni katika watu ambao ni wenye kukithirisha amali zilizokuwa bora, fa innaha ayyamun qalila, kwani masiku haya ni masiku machache, lakinaha adhimat al-ujuri inda Allah subhanahu wa ta'ala sari'at ar-rahim, lakini ni masiku ambayo yana ujira mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuondoka kwake ni haraka mno. Man hurima khairuha faqad hurima khairan kathira, atakayenyimwa uzuri ama ubora ama kufanya matendo yaliyokuwa bora katika masiku hayo, basi atambue kwamba atakuwa amenyimwa kheri zilizokuwa kubwa kabisa. Na miongoni mwa matendo ambayo tunatakiwa tukithirishe kuyafanya ujala, tunatakiwa kwamba awalan asiyamu al-ayami tisa al-awwali min shahri Dhulhijja, miongoni mwa mambo ambayo yanapendezwa mno kwamba mje kuyafanya katika masiku haya, kwanza ni kuyafunga masiku 9 haya ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Fasiyamuha mustahabun, kwani funga yake ni jambo ambalo ni mustahabu inda al-a'immati al-arba'a wa ghayrihim min ahli al-ilm, kwa maimamu wote wanne na wengineo katika ahli al-ilm. Wa kana siyamuha mashhuran inda salaf as-salih, lakini sio hilo tu, funga hii ni kwamba ilikuwa ni mashuhur kwa as-salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'ina wa man ba'dahum, kwa salaf, kwa tabi'ina na wale wote waliokuja baada ya hao. Jambo la pili, al-iktharu min tilawati al-Qur'an, kukithirisha mno mtu kusoma Qur'an. Maal asafi shadidi, wako watu ambao huenda pengine tangu amesoma Qur'an Ramadhani mpaka leo hajasoma Qur'an, na kama ameisoma huenda pengine ameisoma ndani ya swala ndio amemaliza hapo. Haya si maisha ambayo Muislamu anatakiwa aishi, ilhali unasema kwamba ni kitabu na ni mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hudan linnasi wa bayinati min alhuda, ndiyo katiba yako, halafu umeiweka pembeni. Ni jambo ambalo lenye kusikitisha ndugu zangu katika imani. Kama uko katika hali hiyo, basi toka katika hali hiyo, ni kwamba uko katika maangamivu. Thaniyan, al-iktharu min tilawati al-Qur'an, faman qawiya ala khatmihi marra fa akthar, atakayekuwa na uwezo wa kuhitimisha Qur'ani ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja afanye, ni kheri kubwa atakuwa amejitumia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiweza mara moja, akiweza zaidi ya mara moja, faqad asda ila nafsihi khairan kathira, atakuwa amejitengenezea na kujitia katika nafsi yake kheri iliyo kubwa kabisa. Thalithan, al-iktharu min as-sadaqati ala al-fuqara, katika mambo ambayo mja anatakiwa ayafanye katika masiku haya ni yeye kukithirisha kutoa sadaka, kuwasaidia mafukara, wa min sa'ir turuqil birr, bali pia katika njia zote ambazo kwamba zinafahamika ni njia ambazo ni za kheri, unatakiwa ukithirishe kufanya, wa i'anat ikhwanikum almuslimina wa tafriji kurabihim, bali pia kuwasaidia ndugu zenu Waislamu na pia kuwaondolea majanga na shida na dhiki ambazo huenda zikawa zimewaandama. Rabi'an, almuhafadhatu ala salati alfariidha, inatakiwa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya akithirishe sana yeye kuzihifadhi swala za faradhi fi awqatiha wa ma'a aljamaa, katika nyakati zake. Lakini sio hilo tu, bali pia apupie mno kwamba kuzipata swala za jamaa kwa wakati wake, walhirsu ala nawafil, bali pia apupie mno kufanya nawafil kasunani rawatib wa salati duha, kama sunani rawatib na swala za duha, wa qiyamu layli wal witr, visimamo vya usiku visikupite, kadhalika witri isikupite. Khamisan, al-iktharu min dhikri llahi subhanahu wa ta'ala wa du'aihi wa tasbihihi wa tahmidihi wa tahlilihi wa istighfarihi fi sa'iri al-awqat. Mtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala, mdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuna ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo ni ndefu katika sura Al-Ahzab aliposema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat ila akhir al-aya, mwisho kamalizia walipotajwa na wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakirina Allah kathira wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Na wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, upande wa wanaume, upande wa wanawake, watambue kwamba a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Hao wenye kufanya hivyo Allah amewaandalia maghfira, bali si maghfira, tuna ujira uliokuwa mkubwa kabisa kuingizwa katika janna za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno ambayo ni mepesi mno katika ulimi, kama ilivyothibiti kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno machache mafupi ambayo ni mepesi mno katika ulimi wa mwanadamu, lakini maneno haya yana uzito mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mizani. Kisha akasema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Unatembea unamtaja Allah subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Umekaa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sadisan, takbirullahi azza wa jalla fiha, kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya ni katika jambo ambalo ni mustahabu, linapendeza mno mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ulimi wake usiwe mkavu, bali uwe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika nyakati hizi. Wal iktharu minhu ma'a al-jahr bihi, takiwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akithirishe sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali pia awe ni mwenye kulisema kwa jahali. Fataqulu Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Faqad jara hadha at-takbir fi ayyam al-ashr min shahr Dhul-Hijja. Takbira za aina hizi zilishapita katika zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zama zao ambazo waliishi katika kuruni al-mufaddala, wa ala ra'sihim ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini wakiwemo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu qala al-Imam al-Bukhari fi sahihi, kwa namna ambayo kaelezea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anasema wakana Ibn Umar wa Abu Huraira, alikuwa Ibn Umar, Abdullah ibn Umar pamoja na Abu Huraira radhiyallahu anhuma, yakhrujani ila suqi fi ayami al-ashr, hawa wawili walikuwa wakitoka na kuelekea masokoni katika masiku haya 10 ya mwezi ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, yukabbirani wa yukabbiru nas bitakbirihima, wao wakipiga takbira kisha watu wengine wote wanaitikia kwa takbira, kana kwamba wanawakumbusha kwamba masiku ambayo mko nayo si masiku ya kuyapoteza hivi hivi. Ahiba, fa inna min a'zami sha'air al-islam min ayyam al-ashr, hakika miongoni mwa nembo ambayo ni kubwa katika alama ama katika nembo za Uislamu katika masiku 10 haya, dhabhul abahi, ni vichinjwa. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kujituma yeye kuhakikisha kwamba anatekeleza ibada iliyokuwa kubwa kabisa aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, li'annaha an-nusku al-'am alladhi yudhhiruhu al-muslimun. Hiyo ni ibada ambayo takriban ulimwengu wote wa Waislamu wanaipokelea na wanaitikia kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii al-buldani, katika ulimwengu mzima. Wal ahadithu nabawiyya fi mashru'iyyati al-udhiya, lakini pia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba suala la ibada ya adhiya ni jambo ambalo limewekewa sheria, mustafidatun wa mushtahira, hadithi ni nyingi na ni mashuhuri, wa thabatat bilqawli wal fi'li fi minhu sallallahu alaihi wasallam, bali zimethibiti kwa vitendo Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada hiyo kaitekeleza yeye mwenyewe, lakini pia kimaneno Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kayasema kwamba maneno haya, wa man hadathathu nafsuhu biirtifa'i si'riha, na yule ambaye atafanya ubakhili na nafsi yake ikataka kumtuma kuona ubakhili kwamba anabana pesa yake, biirtifa'i si'riha, labda kwa kuona vipando vichinjo viko juu sana, wa akhadhathu mahabbatu darahim, pesa akaona pesa ni bora kuliko kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, inma falyatadhakkar inma khuliqa liibadati Allah subhanahu wa ta'ala, basi arejee haraka na atambue kwamba yeye hajaumbwa isipokuwa ameumbwa kwa lengo la kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu sayukhrijuha limaslahati akhirati, limaslahati akhirati. Akishakumbuka hilo basi atakumbuka ya kwamba mimi natoa hiki, sitoi kwa ajili ya dunia, bali natoa kwa ajili ya maslahi ya akhira, walaysa litazyini dunia, na wala si kwa ajili ya kuipamba dunia yake. Wala yaghib an dhihni qawlu rabbil ghaniyyil karim, lakini pia asisahau katika akili yake kauli ya Mola wake mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, muatiban wa muharridan, ilhali ni mwenye kuwasema vibaya wale ambao wanaofanya ubakhili katika nafsi zao, na ilhali pia ni mwenye kuwahimiza watu wakimbilie kuzifanya kheri. Faqala azza wa jalla, ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, wako katika nyinyi ambao wanafanya ubakhili katika nafsi zao kukimbilia kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, pale wanapoambiwa kheri yote miongoni mwa kheri, basi wanafanya ubakhili katika nafsi zao. Wa man yabkhal fa innama yabkhal an nafsi, na yule atakayefanya ubakhili atambue kwamba hamfanyii yoyote yule ubakhili, bali anajifanyia yeye mwenyewe ubakhili. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, Atakayefanya kheri kwa ajili ya nafsi yake, na atakayefanya shari au bakhili pia ubakhili utamrejea yeye mwenyewe. Ahiba, kwa kumalizia, ili utambue kwamba wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani ambaye pengine angekuwa ni mhitajie zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, lakini haijapokelewa wala haijathibiti eti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipita yeye kwamba mwaka au katika masiku haya siku ya kuchinja yeye ikampita. Hali aliyoishi nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni maisha ya dhiki. Wakati mwingine panaweza pakapitwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wiki nzima, mwezi mzima hapajawashwa moto, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada hii haijampita. Mbona tuna uwezo wa kununua kanzu za 100,000, 150,000, 80,000? Ni kwa kuwa bado hatujatambua ujira ambao wenye kupatikana kwa kupitia masiku haya, na hivyo vichinjo ambavyo tunavyovichinja kwamba ni kitu tunapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tunapitwa na masiku haya. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja aweke azma katika nafsi yake, mwaka huu na mimi nifanye adhahi. Huenda pengine ikafika masiku ya mbele huko na ilhali umeshaondoka katika dunia hii na hii kheri ukawa umeikosa. Utakapokuwa umeweka nia thabiti katika nafsi yako na ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakuhakikisha katika hilo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahiba, masiku haya tunatakiwa tusiyapoteze hivi hivi, lakini pia kuna siku ikiwa umepitwa na kheri katika masiku haya, kuna siku ya 9 isije ikakupita ilhali kwamba hujaamka, ilhali wewe ni mwenye kufunga kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza, bali yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ahtasibu ala Allahi, kwamba siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku ya Arafa, siku ya 9, ahtasibu ala Allahi, mimi natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ayukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'da, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asamee dhambi zilizopita, yani za mwaka uliopita kadhalika mwaka ujao. Ahiba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.